Malaya wewe, mwanamume wewe, unaona hujui thamani ya mwanamke wewe. Wewe nitakuja kuua wewe. Nakwambia mimi, angalia wewe mwanamke, ngojea tuone.
Mrembo kikojozi, mrembo, mrembo kikojozi.
Nilikutana naye Kilimani, Nairobi, 2015. Kibaridi cha asubuhi, kijua fulani sio kikali saa 5.
Oya, vipi?
Poa niambie.
Poa poa.
Poa za madays.
Nipo.
Potea, unawiri nawiri, mazuri.
Kawaida yangu ya kukojoa sana nako.
Mwambie ni swaga hiyo, swajua tena.
Ndo mjini.
Au sio?
Sasa vipi ile kazi yangu?
Ile kazi yako wewe nao unaletea watoto gani msee? Mtoto mwoga mwoga msee yule.
Nikaendaje?
Mimi nilishindwa kumuelewa mtoto mwenyewe akatoka mbio, mimi sikashindwa kumuelewa msee, nikakuta kwani ameona jini hapo kwenye geto yangu ama ni vipi? Mimi nilishindwa kuelewa mimi.
Sasa mimi nikatafuta vijana wote nikakuletea wewe na kazi ikakushinda.
Haikunishinda mtoto mwenyewe, mimi ndo sikumuelewa mimi. Kwani kuliendaje? Mimi mwenyewe sijui kama mlipanga vipi wewe na yeye.
Mimi toka ile siku nilikuletea mtoto sijamuona tena.
Hujamuona? Muona?
Sijamuona.
Sasa itakuwa mele alienda wapi? Maana sasa mimi ile temu ile ile ulipoondoka namwambia mtoto wa kike tuingie ndani. Yeye naye akaanza kusita.
Ukabuka.
Kamwambia vipi mzee, nataka kumvuta fresh demu nimtie ndani, yeye naye akatoka mbio.
Ukachemsha.
Sikuchemsha, nilikaranga, lakini sasa demu mwenyewe alishindwa kukarangika, ndio huyo akatoka mbio.
Sasa utafanyaje?
Sasa itabidi mimi na mwenyewe nakuona pia nayo uko single single, itabidi pia nayo nibariki basi.
Kubariki? Wewe nikome wewe.
Sasa
Tena unikome.
mambo gani? Aya, he. Wewe mwenyewe nilikuwa nataka kukustiri mzee mwenyewe kikojozi, alafu sasa wabwata bwata mzee. Telea koti bana. 2015 kibaridi cha asubuhi.
Nakuonya na ulichokiona hapa iwe siri yako. Ukienda kutangaza mtaani, utakachokiona shauri yako. Toka hapa.
Kitambo sijui hata amekwenda wapi mtoto.
Atarudi.
Atanijua mimi nani. Mbona hema ni nini? Kwanza tukasubiri kwa wapi? Ni nini?
Ongea nini?
Ni nini? Na nini? Na nani? Nani? Nani bibi yupi huyo? Nani? Yupi? Yuko wapi? Mtoto. Nini? Angalia kimbia huyu. Sisi avuta vitu huyu.
Itabidi tumpe.
Moyo tulia, moyo tulia, hizi changamoto ni za muda na.
Bibi yangu sasa ndo waenda zako hivi.
Naenda kule kibandani kuangalia mboga.
Oh, utakawia?
Nitakaa kidogo lakini si sana vile.
Basi ni sawa, maana mimi leo nataka nijitulize hapa ndani kidogo tu, angalau kama malisali moja hivi, baadaye ndo nitatoka.
Sawa, acha nikaangalie hizo mboga ili tuje tuandae chakula.
Ni sawa.
Haya bwanangu, mimi natoka, lakini wewe nakujua vizuri wewe kwa wanawake, usije ukaingiza mwanamke, ukikupata na mwanamke kakufumania, wewe utawaua nyote.
Ah, minia bibi yangu, mimi nakupenda wewe bana. Mbona una wivu hivyo?
Sawa, mimi nakupenda.
Ah, nakupenda baby. Bibi yangu ananipenda kweli yani. Hati usije kupata na mtu. Mtoto ana mapenzi ya dhati yule. Niko naye mpaka kufa kwangu yule. Simwachi yule. Na kama kukoma kuchiti, kuchiti kwa mwanaume siku huko bwana. Ndio hivyo, lakini wacha jitulize kidogo tu, kidogo tu. Alafu nitatoka baadaye.
Hodi. Hodi hodi.
Nani?
Mimi hawa.
Oh, kumbe ni wewe mrembo kojozi.
Mbona una wasiwasi hivyo? Kuna nini?
Sio hivyo. Ni ile nimelala sana hapa ndani sasa, kwa nasikia tu huku ndani ni huku nje mpaka sasa pengine ni paka huyo, unajua paka majirani wanasumbua huko ndani unajua.
Wewe.
Karibu ndani.
Wewe mshenzi mpumbavu wewe, usikuje na wewe mwanamke wako malaya wewe. Mwanamume wewe, unaona hujui thamani ya mwanamke wewe. Wewe nitakuja kuua wewe. Nakwambia mimi, angalia wewe mwanamke, ngojea tuone.
Sikia, mtu yoyote atakayekuja hapa mwambie siko. Mtu yoyote atakayekuja hapa mwambie siko. Nadhani umenielewa.
Mambo gani na kizazi na mapema mpaka nasikia tumbo la uzazi limenishika. Kwani kuna nini?
Kwa wapi huyo malaya huyo? Huyo malaya huyo ukimpata
Kwani kuna nini bwana? Uko na mawe toka zoezi pia?
ameabananga huko.
Ameabananga. Kwani kuna nini?
Nimetoka dukani na anafika nyumbani namfumania na huyo malaya mwenzake.
Mala mwenzake? Maana mimi nakuona huku nshika jiwe, huku nshika shepe. Kwani mwenzangu siku hizi umeanza kazi ya mjengo? Mbona ameabananga huko?
Ameabananga. Sasa nakwambia shemegi, ama zake ama zangu. Nikimpata na huyo malaya mwenzake, ama zake ama zangu.
Sawa shemeji, lakini mimi nina mwaka mzima, mwaka 5, mwaka kwanza, mwaka pili, mwaka tatu. Sijaonana naye kabisa.
Haya, kama hujaonana naye, lakini nikimpata na huyo malaya wake tutapatana. Ama zake.
Kila nikipita huku ni wewe kikojozi, mpaka wamekuimbia nyimbo kikojozi
Mwanangu,
Na mama.
kidogo.
jana nilikuja chooni akupata unalala chooni. Nikakuamsha we. Na sio kawaida yako. Tatizo ni nini? Hebu nielezee mimi mamako. Na usinifiche, kuwa muwazi, nikusaidie.
Mimi hata sijui shida iko wapi. Maana mimi mwenyewe hata sielewi. Lakini kuna mwanamke namshuku aliwaitishia. Sijui kama itakuwa ni yeye.
Mwanamke gani? Mwanamke gani? Hebu niambie.
Mwanamke mwingine hapo
Akaa wapi? Ama yukoje koje hivi? Hebu nielezee ama yukoje koje mwanamke?
kafupi kafupi hivi.
Aitwa nani?
Anaitwa Mama Dui, sijui kama mkundu mwekundu.
Sawa sawa. Nitapambana naye. Lakini hujaniambia kwani ulimkosa nini yule mwanamke mpaka akafia tukio kulaza chooni?
Mama mimi sijui shida yake nini. Kupitana naye nikamsalimia, kumsalimia ikawa ni makosa. Kaanza maneno haya akaongea sana akanitishia.
Hicho ndio chanzo tu peke yake.
Hivyo tu.
Nitapambana naye, ama zake ama zangu. Sawa mwanangu? Alafu kule nyumbani kuna godoro lako bado kalitoe nje, ila nuko vuno nyumba nzima nuka mkojo mwanangu.
Mzidi nawe mama.
Nenda katoe mwanangu nawe.
Wewe si mamangu, enda kalitoe mwenyewe.
Mwana mwenyewe jeuri kama nini. Haya nitafanya maana ninakuzaa, lakini naye yule mwanamke kuwa naye makini, maana yake yule mwanamke asifika vibaya mtaani, lakini naye yeye waruka na huku na mimi nitaruka na kule. Tutapambana. Sawa mwanangu?
Usisahau kunitolea logo ndogo.
Ah, sawa mwanangu, nasikia.
Wanzidi kuniingilia kila mara. Na kama nataka pia usiwajikojolee, kwani kuna shida gani?
Kijiji kidogo, wambea milioni, naona haya mimi wanavonicheka, kila nikipita kuku ni wewe kikojozi, mpaka wamekuimbia nyimbo kikojozi, kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia.
Kuanzia leo watanikoma hawa watu. Wachawi wote. Mimi nakukojoa ni basi.
Kuna dada moja kajikojolea, ndo yule
Haya, hawa. Nini ndio nini hivi? Ndio nini mbona oga nje? Na kuona hapo naoga nje. Tena tupu.
Ngapi hizi? Ngapi?
Hizo ni nne. Ni nne. Tangu lini kwa mshirikina wafanya nini hapa? Nje tupu tupu mwanangu, rabana tupu. Haya.
Nilikuwa napewa dawa mama.
Tangu lini kwa ushirikina? Tangu lini? Si tulikuwa subiri. Na mimi sikujua kwa ushirikina. Kwani hakuna walimu wa kusomesha kisomo? Mwanangu, mtu wa Kiislamu ule kutoa ushirikina aleta nyumbani. Hata uone haya wewe. Mtu ambaye anaweza kukusikia, lakini mwanangu wewe fidhuli, mkaidi kama nini? Utasikia lini wewe? Mtu mlio kwa maadili ya Kiislamu, mkoa tu mambo ushirikina wa dawa nyeusi waongee. Hata uone haya, muone kojozi wewe.
Kojozi mwenyewe inahusu.
kikojozi, kindumbwe ndumbwe chalia, kindumbwe ndumbwe chalia. Kuna dada moja kajikojolea, ndo yule.